Lakini tumepokea taarifa pia kutoka kwa kaimu mkurugenzi ambaye ni mkuu wa idara ya mazingira juu ya uwepo wa vitalu vya uwindaji katika wilaya yetu, vitalu vitano kikiwemo hiki kitalu cha Chunya East. Tumejionea wenyewe hali ilivyo. Vitalu hivi vilianzishwa kimkakati wa kuongeza mapato ya serikali, lakini pia na kutunza wanyama katika maeneo yetu. Pamoja na hayo, tumekuta pia mipango ya matumizi bora ya ardhi katika vijiji vyetu, hususan kijiji hiki cha Kapalala. Na kitalu hiki kimehusisha kata tano, lakini leo tumeweza kutembelea kata hii ya Kapalala. Mimi nafikiri kuna umuhimu mkubwa wa kufanya ziara ya kutembelea maeneo yote ya kitalu hiki, lakini sio kitalu hiki tu, hata vile vitalu vingine vinne, ili kujiridhisha na maendeleo ya utunzaji wa mazingira pamoja na wanyama kama ilivyokusudiwa wakati vitalu hivi vinaanzishwa. Lakini pili, tuone na namna matumizi bora ya ardhi yalivyoratibiwa na vijiji husika ambavyo vipo ndani ya hivi vitalu vitano vilivyopo kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Songwe. Kwa kufanya hivyo, itatusaidia kufanya tathmini ni eneo gani ambalo lipo kama kitalu lakini haliendeshwi kwa mujibu wa taratibu zinazoendesha vitalu katika nchi yetu. Lakini pia hata hii mipango ya matumizi bora ya ardhi ni jambo zuri sana, kwa sababu inatusaidia kuondoa migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Lakini pia tuna jukumu la kuangalia kwamba kwenye haya maeneo ya kimkakati ya vitalu vya uwindaji ni wapi kijiji fulani nao walikuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi, tuoanishe na mpango huu wa hivi vitalu vyetu. Ninaamini mwisho wa siku tunaweza tukatoka na majibu ambayo sasa yatatusaidia tuwe na mpango wa pamoja wa matumizi bora ya ardhi unaoendana na mahitaji ya utunzaji wa vitalu vyetu katika halmashauri ya wilaya ya Songwe. Kupitia kaimu mkurugenzi ambaye pia ni mkuu wa idara ya mazingira, nilikusikia juzi kwamba kupitia vitalu hivi tunapata fedha, na moja ya wanufaika wa fedha zile ni pamoja na kijiji cha Kapalala. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa hivi vitalu kuwepo kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo nina matumaini makubwa sana kwamba tukifanya ziara hiyo itatusaidia kufanya tathmini ya kutosha kwenye maeneo yetu.